Tumepata fedha za ujenzi wa kituo cha afya cha Simbo milioni 400. Kituo kimekamilika na kimeshaanza kufanya upasuaji, na zaidi ya upasuaji uliofanyika 100% umefanikiwa. Lakini haikuishia hapo, mimi mbunge wao nikawaongezea gari la kubebea wagonjwa ambalo liko pale kwenye kituo cha afya cha Simbo, ambalo litasaidia maeneo yote ya tarafa nzima ya Simbo. Kingine ambacho tumefaidika nacho ndani ya jimbo letu, ndani ya wilaya yetu, ni ujenzi wa sekondari mpya mbili za high school. Sasa jimboni kwetu tuna shule mpya mbili ya Ziba, lakini tuna shule nyingine ya Mwisi, ambapo mwaka 2015 hatukuwa na shule hata moja ya serikali ya form 5 na form 6.
Sisi Wanaigalula tunajivunia mambo makubwa serikali yetu ya awamu ya tano iliyotufanyia katika jimbo la Igalula. Ukiangalia sekta ya afya, tumeweza kupokea milioni 400, kituo cha afya cha Igalula kimejengwa, milioni 200 katika kituo cha afya cha Lutende. Mheshimiwa Magufuli amefanya kazi kubwa katika jimbo la Igalula. Katika sekta ya maji tumeweza kupokea bilioni 11 ambayo maji yatakwenda katika kata ya Kigwa, Goweko, Igalula na Nsololo.
Wenzetu wanapita wanasema zao la tumbaku limekufa. Nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Tabora, na hii ni taarifa ya uhakika, sekta ya tumbaku katika kipindi cha miaka mitatu mitano ya Rais Magufuli imeanza kuinuka na kuwa na mwelekeo ulio sahihi. Miaka 5 iliyopita tulikuwa tunanunua mfuko mmoja wa mbolea kwa dola 61 ambayo ni sawasawa na shilingi 120,000. Leo tunanunua mbolea ya tumbaku kwa dola 37 sawasawa na shilingi 75,000. Jambo la pili, wanasema serikali ya awamu ya tano imewekeza zaidi katika vitu badala ya kuwekeza zaidi katika watu. Hii ni dhana ambayo haina mashiko. Mwaka ujao, kwa msimu uliokwisha, sekta ya tumbaku katika mkoa wetu imepanda kutoka shilingi dola 1.4 mpaka dola 1.63. Wakulima wamepata zaidi ya dola milioni 53, na msimu ujao mkoa wa Tabora mikataba ya wakulima inaongezeka kutoka kilo milioni 16 mpaka kilo milioni 30, ambapo tutajiingizia pato la dola milioni 105 katika mkoa wetu.
Jimbo la Bukene tulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Baada ya maji kufika, maji ya Ziwa Victoria kufika Nzega, Mheshimiwa Dr. Magufuli ameidhinisha bilioni 6.5 kuyatoa maji kwenye tenki la ushirika Nzega hadi kuyafikisha Bukene ambako ni umbali wa kilomita 36.
Kulikuwa kuna tatizo kubwa la umeme, lakini tunavyoongea hivi katika kata zangu 15, kata 13 zilishapata umeme isipokuwa kata mbili tu, kata ya Silambo na kata ya Uyoa. Lakini Mheshimiwa Rais na Serikali ya Mapinduzi imesema kata zote hizo mbili zitapata umeme wa uhakika.
Jana tayari Mheshimiwa Rais ameshaweka mkandarasi site wa kuanza ujenzi wa barabara ya lami kuanzia pale Kazilambwa pale mbele ya Usinge kidogo kuelekea mpaka unaingia Uvinza, kilomita 38 kwa bilioni 38.
Mheshimiwa Magufuli ametupatia shilingi milioni 780 kwa ajili ya kujenga kiwanda kipya kabisa cha kuchakata asali na ncha.
Naitwa Hamisi Andrea Kigwangala. Nimesimama hapa kumwombea kura rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Tabora. Naombeni sana mtupe kura Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge mteule, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ninasubiri kuapa tu. Ninaomba kura zenu kwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Margaret Simwanza Sita, mgombea ubunge jimbo la Urambo. Nimesimama hapa kuwaombeni kura kwa kupiga magoti. Kwa heshima, anza kumwombea kiongozi wetu tunayemhitaji sana, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili awe rais wetu, atusaidie utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, nchi yetu endelee. CCM oye! Nawaombea pia madiwani kupitia Chama cha Mapinduzi wanaotoka Urambo na mkoa wote, ili nao tuweze kusaidiana kuleta maendeleo nchini. Na mwisho najiombea kura mimi mwenyewe kwa unyenyekevu, nipe kura wananchi wa Urambo ili tufanye kazi kwa pamoja kuleta maendeleo nchini mwetu.
Watu wenzangu wa Tabora, wananchi wa Tabora, twendeni tukampe Rais John Pombe Magufuli kura za heshima, kura ambazo ametuletea maendeleo ambayo tulikuwa hatujawahi kuyaona toka tupate uhuru. Twendeni tukampe kura zitakazomuonyesha kwamba tunamuunga mkono na tunakubali kazi zake anazozifanya.